Wiki hii Marekani yatoa wito wa kusitisha mapigano kati ya Israel na Wapalestina. Hii ni Washington Bureau na jina langu ni Sunday Shomari. Na Marekani wiki hii imetoa wito wa kusitisha mapigano kati ya Waisrael na Wapalestina baada ya mashambulizi ya roketi kutoka kwa Wapalestina na hatimaye mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka kwa upande wa ndege za anga za Israel. Marekani imetuma mjumbe kufuatilia suala hili, na waziri wa mambo ya nje wa Marekani pia amezungumza juu ya jambo hili. Tuungane basi na mwandishi wetu Cindy Saine katika ripoti inayosomwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema ana wasiwasi mkubwa juu ya ghasia zinazotokea kati ya Israel na Wapalestina. Hii inakuja wakati roketi zilirushwa kutoka Gaza na Israel zilipiga eneo hilo kwa mashambulizi ya anga wiki hii, ikiwa ni mlipuko mkubwa wa vurugu tangu vita vya 2014 vilichukua alama nyingi za mzozo huo wa siku 50 na wengi waliuawa na hakuna suluhu huko mbeleni.
The United States remains committed.
Marekani itaendelea kujitolea kwa suluhisho la serikali mbili. Vurugu hizi zinatuondoa mbali na lengo hilo. Tunaunga mkono kikamilifu haki halali ya Israel kujilinda. Tumelaani na nitaendelea kulaani vikali sana mashambulio ya roketi yanayoendelea. Tunaamini Wapalestina na Waisraeli wanastahili kuishi pamoja kwa amani na usalama, na tutaendelea kushirikiana na Waisraeli, Wapalestina na washirika wengine wa kikanda ili kupunguza ghasia na kuleta utulivu.
Nchini Israel, mfululizo wa mamia ya roketi zilizofyatuliwa na viongozi wa Hamas huko Gaza pamoja na wanamgambo wengine kwa wakati fulani vilielemea mfumo wa ulinzi wa makombora na kupelekea ving'ora vya uvamizi wa anga na milipuko iliyokuwa ikisikika kote Tel Aviv na eneo kubwa la mji mkuu wa Israel pamoja na miji mingine. Hakuna ishara kwamba upande wowote upo tayari kurudi nyuma. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuongeza mashambulizi hayo, akisema hii itachukua muda. Hamas imetaka intifada kamili au uasi.
Tokea katika kipindi cha miezi 6 iliyopita kati ya Israel na Hamas yamesababisha vifo vya Wapalestina 48 wakiwemo watoto 14 wadogo na watatu kwenye Ukingo wa Magharibi na Waisraeli watano kuuliwa ndani ya Israel tangu kuanza mapigano siku ya Jumatatu.
Uasi huo wa mwisho ulianza mnamo mwaka 2000 na ulichukua zaidi ya miaka 5. Huku picha zenye kusikitisha za Wapalestina na Waisrael wanaonekana wakikimbia kuokoa maisha yao, wataalam wanasema uongozi na diplomasia zina majukumu muhimu sana katika suala hili.
Wapalestina vilevile wameanza kuzika baadhi waliouawa katika mashambulio hayo.
This is a very serious situation.
Hii ni hali tete kabisa.
It demonstrates that there's a leadership vacuum in the region that's being exploited by extremist actors.
Inaonyesha kwamba kuna ukosefu wa uongozi katika kanda ambapo pande zenye itikadi kali zinatumia kujinufaisha.
Anytime anyone is using violence and launching missiles in a haphazard way, as we're seeing right now with missiles that could hit anyone, Israelis or Palestinians, it demonstrates that things have gotten far out of control, and that I think, this is an opportunity for the United States to lean in with diplomacy to try to de-escalate.
Wakati wowote pale hasia zinatumika na makombora kufyatuliwa kiholela, tunavyoshuhudia kati ya Waisraeli na Wapalestina, inadhihirisha kwamba mambo yanaweza kudhibitiwa, na hapo nadhani Marekani ina nafasi ya kutumia diplomasia kupunguza mivutano.
Walionywa kuondoka kabla ya shambulio kutokea.
Mtaalam mwingine aliiambia VOA kwamba Marekani inapaswa kuzungumza na mshirika wake Israel.
States is probably in the
Marekani labda iko katika nafasi nzuri ya kuishirikisha Israel katika suala hili. Kwa hakika sisi Marekani hatuna mawasiliano. Kwa kweli hatuna mawasiliano ya moja kwa moja na Hamas. Kwa hiyo kuna jukumu kwa watendaji wengine pia.
Mashambulio hayo yamechochewa na ghasia zilizokuwa zinafanyika kwenye uwanja wa msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa mjini Jerusalem kati ya waumini na polisi, na zilifikia kilele chake siku ya Ijumaa ya mwisho mapigano pale polisi wa Israel walipoingia ndani ya msikiti na kushambulia waumini kwa risasi.
Mvutano katika Mashariki ya Kati umesababisha wasiwasi huko Ulaya, huku viongozi wakielezea juu ya mzozo huo mbaya kati ya Israel na Wapalestina. Jeshi la Israel limefanya mamia ya mashambulizi ya anga kwenye ukanda wa Gaza tangu Jumatatu, wakati wa Palestina wamerusha makombora zaidi ya 1,000.
Ghasia hizo zimeenea hivi sasa katika miji ya Israel yenye mchanganyiko wa wakazi wa Kiarabu na Kiyahudi, ambako kumekuwepo na wizi wa ngawira na magari kutiwa moto.
Wasiwasi mkubwa ulionyeshwa juu ya mapigano yanayoendelea na idadi kubwa ya watu waliouawa na wengine kujeruhiwa, Kremlin ilisema katika taarifa yake Jumatano baada ya mawasiliano ya simu na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye alisema ulimwengu unahitaji kuwapa Israel somo kubwa la kuwazuia.
Hali hiyo yote inazidi kuzusha wasiwasi katika pande zote mbili. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa upande mwingine amesema ni lazima ghasia zisitishwe mara moja.
Iliongeza kuwa Putin alikuwa ametoa wito kwa wahusika kuacha mapambano na kusuluhisha kwa njia ya amani masuala yanayoibuka.
Na kufikia hapo tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.